Mjitambulisha, mtuambie nafasi zenu, nimezitaja hapa, lakini kwa kina hasa wewe kama mkurugenzi wa uendelezaji wa masoko na teknolojia, nini majukumu yako? Hali kadhalika uibuaji na uhamasishaji wa miradi, nini hasa kinajikita? Tuanze na ndugu yangu hapa.
Yeah, nakushukuru sana mtangazaji. Kama ulivyotaja, mimi naitwa Mhandisi Gisima Nyamuhanga. Ninafanya kazi katika Wakala wa Nishati Vijijini ambapo ni mkurugenzi wa uendelezaji masoko na teknolojia. Sasa sisi kama wakala tunayo mambo mengi tunayoyafanya, lakini moja kubwa sana hasa linaloendana na nafasi yangu ya kazi ni ushiriki wa sekta binafsi na wadau wengine wa maendeleo katika zoezi zima la shughuli za kusambaza umeme vijijini. Nadhani nitakapokuja kufafanua, kuongea kwa kina ni nini Wakala wa Nishati Vijijini, yani REA, unafanya na majukumu yapi unayatekeleza, basi nadhani utapata kufahamu kwa upana zaidi ni jinsi gani taasisi yetu inajishughulisha na sekta binafsi na wadau wengine wa maendeleo katika swala zima la kuhakikisha kwamba wenzetu wa vijijini wanapata huduma ya nishati, wanapata huduma ya umeme.
Okay, asante sana, asante sana. Karibu mgeni wangu mwingine.
Asante ndugu mtangazaji, mimi kama ulivyotangulia kueleza naitwa Engineer Elenema Mkumbo na tunashughulika katika kitengo chetu cha kuibua miradi na kuihamasisha kwa sekta binafsi ili iweze kuendelezwa. Huduma ya nishati ina gharama kidogo kubwa. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia katika kila eneo kijiji ni sehemu ipi, nishati ipi, chanzo kipi kitumike. Kwa hiyo kazi yetu hasa kwanza ni kuangalia eneo ni aina gani ya nishati ipelekwe ili kutumia fedha vizuri. Baada ya hapo tunahamasisha mwendelezaji yoyote ambaye yuko tayari kuendelea ili aweze kushughulikia na miradi ile. Asante sana.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji, naamini umeweza kuwasikia majina yao, wamejitambulisha, kadhalika majukumu yao, kila mmoja ni nini. Lakini sasa tuna jukumu la kufahamu REA ni kitu gani. Hawa ni akina nani, wanashughulika kitu gani? Lakini pia ni vyema tukajua pia wanafanana vipi ama wanatofautiana vipi na TANESCO. Ili kusudi basi tutapouliza maswali yaende maswali yanayomhusu REA. Usilete maswali ya TANESCO ukauliza watu ambao hawahusiki, kwa sababu kuna vitu ambavyo hapa lazima tuwekane sawa. Tunatakiwa tuulize maswali ambayo yanawahusu na sio mengineyo vile vile. Hebu sasa tuzungumzie, engineer, nisaidie. REA sasa ni kitu gani?
Niwafahamishe wananchi kwamba REA ni taasisi ya serikali. Kwanza hilo ndo la msingi sana. Na wengi wamezoea kutuita REA, lakini kimsingi kwa Kiswahili tunaitwa Wakala wa Nishati Vijijini.
Ndio.
Sasa hii ni taasisi ambayo kiutendaji iko chini ya Wizara ya Nishati na Madini, na ni taasisi ambayo imepewa jukumu la kusimamia usambaaji wa nishati bora na za kisasa katika maeneo ya vijijini. Nadhani wengi wetu mtafahamu kwamba nishati ni muhimu katika maendeleo ya kila biashara, katika matumizi ya kila kaya na katika matumizi katika huduma za jamii. Mashule yanahitaji umeme, zahanati zinahitaji umeme, pampu za maji zinahitaji umeme. Sasa baada ya umuhimu huo kuonekana, basi serikali yetu ya Tanzania ikawa imeamua kuanzisha huu wakala. Na wakala huu umeanzishwa kupitia sheria ya Bunge namba 8 ya mwaka 2005 ndio iliyoanzisha wakala. Kwa hiyo mpaka kufikia mwaka ule wa 2007 na 2008 tayari wakala ukawa tayari umeanza kazi. Sasa nadhani pengine kabla sijaenda mbali, niseme tofauti sasa ya Wakala wa Nishati Vijijini, yani REA, na TANESCO.
Ndio.
TANESCO ni shirika ambalo linajiendesha kibiashara na linafanya biashara ya kutoa huduma ya umeme. Nalo pia liko chini ya Wizara ya Nishati na Madini. Sisi REA tunashughulika na upande wa nishati vijijini, lakini pia hatushughuliki kibiashara kama wenzetu wa TANESCO wanavyofanya. Ni kwamba kwa sababu TANESCO wanapaswa kujiendesha kibiashara, serikali iliona kwamba huduma za nishati kwa jinsi zilivyo katika maeneo ya vijijini Mara nyingi pengine inaweza ikawa ni vigumu kwa mtu anayetaka kufanya biashara kuzitoa zile huduma katika maeneo ya vijijini. Kwa maana hiyo, serikali ikachukua hatua zaidi ya kusema kwamba sasa iweze kuingilia kati ili iweze kusaidia zile shughuli kuweza kufanyika. Na ilichofanya sasa, ikaanzisha wakala wa nishati vijijini, ikaanzisha na mfuko wa nishati vijijini ambao mfuko ule sasa unapata fedha, yani Rural Energy Fund inapata fedha kutoka serikalini, kutoka na vyanzo vingine mbalimbali, ambayo ile pesa ikisha kuingia kule sasa serikali inaitumia ile pesa kwa ajili ya kugharimia utekelezaji wa miradi ya nishati vijijini. Sasa katika kugharimia utekelezaji wa ile miradi, maana yake ile miradi inapokuwa imejengwa, miundombinu imejengwa, sisi tunaipitisha ile miundombinu tunampatia TANESCO. TANESCO sasa anachofanya yeye ni kuiendesha ile miundombinu na kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo wakati TANESCO anamiliki miundombinu, REA hawamiliki miundombinu. Hela wana pesa za kujengea miundombinu ambayo ikishakuwa tayari wanakabidhi kwa TANESCO kwa ajili ya kuendesha na kuwapatia wananchi wa vijijini huduma ya umeme. Lakini pia inaweza ikatokea kwamba katika miundombinu mingine iliyojengwa serikali ikajenga kwa kushirikiana na sekta binafsi. Kwa hiyo inawezekana kabisa pia kwamba serikali ikatoa msaada wa namna hiyo kwa sekta binafsi ikaiwezesha, na sekta binafsi ikachangia, mradi ukajengwa na mradi ule pia ukatumika kuwapatia wananchi wa vijijini huduma. Kwa tunapoliongelea swala la nishati na tunapoongelea miradi ya nishati, hatuongei kwa kusema kwamba serikali inatoa pesa kutoka kwenye mfuko kwenda TANESCO peke yake. Serikali pia inatoa pesa zile za mfuko kwa ajili ya kuwasaidia wajasiriamali.